Mambo vipi wakuu? Leo bwana, nimekaa na hii notebook yangu nikawa napitia baadhi ya fursa ambazo huwa najifunza kwenye mikutano mbalimbali ambayo nahudhuria. Nimegundua aisee, na fursa nyingi ambazo nimezitunza, yani zimejaa tu kwenye makaratasi. Na ukiachana tu na hiyo, hiki kipindi cha siku mbili tatu nilikuwa busy sana. Sio siku mbili tatu, almost niseme mwezi mzima huu toka umeisha. Ya, nilikuwa busy na sababu ya kuwa busy ni kwamba ninasoma, ninajifunza fursa tofauti tofauti, kuna kozi naendelea nazo kutoka kwa ndugu zangu wa nje. So nahisi naweza nikasema mimi pia huwa ni mmoja wapo ya Mtanzania ambaye nilibahatika kukutana na wazungu katika community tofauti tofauti, especially hii mikutano ambayo ninakuwa ninahudhuria ya Dubai na nini. So najikutaga nipo kwenye yani nakutana na watu wengi sana. Kwa hiyo nikikutanaga na watu wengi napendaga kuwauliza how mna make money and the nje tu hata na shitcoin, na waulizaga fursa tofauti tofauti ambazo zipo huku mtandaoni ambazo mtu anaweza akazifanya na akawa anaingiza kipato. Najua kuna watu wengine hata hawako interested na trading, lakini wanatamani kupata fursa ambazo hata ni kazi tu anaweza akawa anafanya na akawa anaingiza kipato. Yani iwe ni kama kazi, isimhitaji kuwa na mtaji, imhitaji tu kuwa na skills na nini. Lakini sasa ubaya huko kwenye crypto ni kwamba hata ukipata kazi ni lazima pia uwe unaelewa masuala ya crypto au uwe una elimu kidogo ya mambo ya kimitandao ili utakapoipata hiyo kazi uweze kuifanya, kwa sababu kumbuka huko online hatutumii knowledge za shule tena, hiyo mnaelewa yeah. Mfano mdogo, hata unaona hawa jamaa wanaitwa Memeland hao. Nilikutana nao kwenye mkutano wa Binance Dubai. So walinipa fursa moja, lakini sasa mpaka leo moja nzuri, mpaka leo nimekuja kukaa na shika kidole chao ndo nakumbuka hao jamaa walinipaga mchongo fulani, ila sijawahi kuufuatilia, sijawahi kuufanya. Nina makabrasha kibao ndani yani ya platform tofauti tofauti. Sasa leo nimekaa chini nikafikiria hivi hizi fursa ambazo nakaa nazo ndani na kufa nazo, hizi kozi ambazo nazisoma, vitu tunajifunza vitu tofauti tofauti, tutaangalia status leo nimeshare hiki, ukiangalia kesho yake nimeshare kitu kingine ambacho ukikiangalia ukielewa tunaona hiki ni nini, hiki ni nini, kama MR Shitcoin anatuchanganya. Zile zote nikwambie tu yani habari njema ni kwamba zile zote ni fursa. Lakini je, nitakufundishaje kila kitu? Wewe unanifahamu kama MR Shitcoin, nitakufundisha trading ya shitcoin ni memes coin, pia ni trader wa memes coin and shitcoin. So napata wapi muda wa mimi kutrade? Napata wapi muda wa kumfundisha mtu? Napata wapi muda wa kukutana na watu kwa ajili ya kufanya meeting? Napata wapi muda wa kurelax na maisha yangu? Napata wapi muda wa kuwa na familia yangu? Napata wapi muda wa kuenjoy? Napata wapi muda wa kusafiri? Si unaelewa? Yeah, so vitu kama hivyo. Sasa changamoto ni kwamba sijajua kila mtu huwa ana passion yake au ana roho yake au aga yupoje. Lakini watu ambao nimebahatika kukutana nao hata pia huwa ambao karibu na mimi najaribu kuonyesha fursa hii na hii, so watu ambao interested sana. So mwisho wa siku najikutaka tu inabidi mimi, yani mimi ndo nimewekwa kwa ajili ya kuja kuwasaidia ndugu zangu vijana, kwa kuonyesha fursa na kuhakikisha wana move kutoka sehemu moja kwenda nyingine. So nitaka kubali kwamba hilo ni deni langu. So kitu ambacho nimekifikiria, kuliko hizi fursa ziwe zinapotea yani hivi nazo afu nakaa nazo tu na kufa nazo na waelekeza tu watu shitcoin, kama watu wengine hawako interested na shitcoin, hawako interested na trading, wanatamani tu wapate kazi au wapate opportunity nyingine nyingine tu ambazo hazitoathiri muda wao wa kufanya kazi, hazitoathiri majukumu yao mengine, waendelee na majukumu mengine, lakini waendelee pia kufanya hizo fursa, nao wanaingiza hizi dola 10, 100, 200 ziwe sio shida sana. So inakuwa inaongeza kipato chao na kuwafanya move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama tunavyofahamu, ili uweze kuendana na hali ya maisha kwa sasa hivi, kwa sababu thamani ya vitu inazidi kupanda bei kila siku. Ili uweze kuendana na maisha, it means inabidi wewe unaingiza zaidi ya unavyotumia. Lakini kama utakuwa unatumia zaidi ya unavyoingiza ni kipengele, lazima utaona maisha kila siku ni magumu. So na kuna kozi pia naendelea nazo kama mbili ambazo hizi pia nimeona nina fursa kubwa zaidi na zinahusisha crypto, of course zimetengenezwa ndani ya blockchain ya crypto, lakini sio za trading. So mnanielewa. So ni fursa ambazo kana knowledge fund tu kadogo zitakusaidia kuweza kutengeneza kitu. So nimefikiri ili niweze ku manage wanafunzi wangu ambao naendelea nao kuwafanyia mentorship au wako kwenye community zangu za VIP, ili niendelee nao, niendelee kuwatafutia the best signal, kuwapatia wa trade wanatengeneze faida. Lakini pia kuna jamii nyingine ambayo ipo inanisubiria pia nionyeshe fursa Iweze kunufaika, hasa wale watu wenye mahitaji midogo, hasa wale watu ambao bado hawajafikia level ambazo wanaweza wakawa katika sehemu fulani. So hawa na wenyewe pia sijawatupa. So nimefikiri fursa ambazo ninazo naweza nikawafundisha, lakini pia zikafanyaje, zikawasaidia. Nimewaza kuanzisha community au kuanzisha group ambapo community hii itakuwa ni public, watu watachat, watadiscuss, watashare fursa. Lakini lengo langu nataka kila siku ya Jumatano usiku saa 3 usiku na kila siku ya Jumamosi saa 3 usiku, na I think siku mbili naweza nikapata muda, siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi usiku nitakuwa napata muda wa kufanya session ambapo kila siku moja, yani kila Jumatano nitakuwa nafundisha fursa nyingine na kila siku ya Jumamosi nitakuwa nafundisha fursa nyingine, na zote hizi zitakuwa ni fursa za kukuongezea kipato wewe. Nikukumbushe tu, zipo ndani ya blockchain ya crypto, ila sio trading ya shitcoin na trading ya memes coin. Ni opportunity ambazo zipo tu, unaweza ukafanya na ukanufaika, na ni opportunity ambazo wengi huwa wanazipenda, maana hazina high risk ya kupoteza. Umeona? Yeah. So ili group nilitamani nilifanya for free, lakini nikakumbuka kwamba watajoin hata wale watu ambao hawako serious. Hiyo ndio changamoto. Watajoin hata watu ambao wako serious, watajoin watu waanze kutangaza matangazo ya biashara zao. Sasa vitu kama hivi tunaviepukaje? Lazima tuweke chujio la kufanya watu watakao join huko wawe ni watu serious, watu ambao wanaweza wakazingatia kile ambacho update ambayo nitaishare kwenye hilo group, watu ambao naweza nikawapa kazi, nendeni mkalifuatilia ile au mkalifanyie kazi, wakaenda wakafanya na wakarudi na matokeo na wakatengeneza faida. Sasa wakijoin tu mtu yoyote pale nitakapotoa homework kwamba nendeni mkafanyie kazi hiki, hiki nimewafundisha, nendeni mkafanye 1 2 3 ili warudi na matokeo. Wakijoin watu ambao si serious hawataweza kufanya hivyo. Kwa hiyo nimewaza niweke kiingilio, nisiweke kiingilio kikubwa kwa sababu itakuwa kama vile nawakomoa watu wengine kuingia. Kwa hiyo badala ya tuseme sio utaingia hapa kwa milioni 1, sio ingia pale kwa 500,000, ninashusha mpaka shilingi 77,000. So kwa 77,000 utapata nafasi ya kujoin kwenye group. Nawakumbusha tu nitakuwa nikishare opportunity tofauti tofauti ambazo mimi ninazifahamu, ambazo ninapata update zake kila siku, ila mimi siwezi kuzifanya. Kwa nataka niwafundishe watu ambao watazifanya wenyewe na zitaweza kuwapa matokeo. Sio, mnanielewa? Yeah, so natoa nafasi 70 na kiingilio kitakuwa ni 77,000, na nafasi 70 hizi ninaamini nitakavyotangaza tunaweza zitaisha hapo hapo. Yeah, zitaisha hapo hapo kwa sababu nadhani nahisi watu wanaona. Toka naanza kushare hivi, sijui mara mtaona vitu fulani status yangu havielewi, sijui ni post aina gani, lakini ni profit imetengenezwa haelewi. Najua kuna watu wanajua, kuna watu wenye jicho la tatu watakuwa wanajua nazungumzia nini. Kwa wakisikia tu kitu nimetangaza, kwa wale ambao wanajua kwa jicho la tatu, wakisikia tu nimetangaza, yani watakimbia vibaya mno kutaka kujifunza hicho kitu. Kwa sababu niwakumbushe tu, soko la crypto sio zuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo fursa ambazo ninazipost ndio fursa ambazo zinakuja kwa kasi sasa hivi. Na niwakumbushe tu, kitu chochote kipya, kitu chochote kikiwa ni fursa yote, ukiingia mapema au ukijua mapema, ni opportunity moja ya kutengeneza. Mnakumbuka kipindi tunaanza kutrade Fantom na Solana, jinsi ambavyo tunapiga hela vibaya mno. Mnakumbuka kipindi kwa msimu wa kombe la dunia, mnakumbuka shitcoin mwaka 2022, 2023, jinsi ambavyo zilikuwa zinamwaga hela vibaya mno. So kwa nini sasa hivi kuna pesa ila sio ile nyingi? Ni kwa sababu watu washakuwa wengi, kila mtu sasa hivi yeye ni trader, anajua kila sasa. So fursa ikishakuwa na watu wengi, pia wingi wa kutengeneza hela pia unapungua. Kwa hiyo kuna fursa ambazo nimeziona zinakuja kwa kasi ambazo ukizijua mapema, ndugu yangu, naona kabisa naenda kueleza vijana ambao watanishukuru vibaya mno. So 77,000 inawezekana pia bado ikawa ni pesa kubwa kwa baadhi ya watu, lakini nawaza niweke chujio, niweke shilingi ngapi? Au niweke 50,000 au 77,000 tu ili nichuje nipate watu serious tu. Anyway, kwa kuwa lengo langu sio ada, lengo langu ni kuweka watu, naamini hata kama nikiweka shilingi 30,000 ni affordable kwa kila mtu, si ndio? Na kila mtu anaweza akalipa, kwa sababu unachoenda kujifunza kitakupa matokeo, si ndio? Lakini nitapunguza na kutolea 5,000, lipia 25,000 kuweza kujoin katika community. Community lengo langu ni kuhakikisha nina share opportunity au fursa mbalimbali ambazo mimi ninazifahamu, kuhakikisha katika community ni mwatrain watu wanaweza wakadiscuss about hiyo fursa, wanaweza wakafanya wenyewe bila mimi kuwepo. Hilo ndio lengo langu. Na kisha natengeneza huu mwaka ni umalize na community hata kama ni 3 au 4 ambazo nina vijana wangu sio chini ya 200, nimewafundisha fursa, wameielewa, wanafanya na wanatengeneza profit, ili waende huko tena wakatafuta watu wengine wenyewe wazijue hizo fursa, wafanye watengeneze profit. Lengo letu tuhakikishe tunakuwa vijana wa mfano, yani kwenye nchi yetu hii ya Tanzania, na naamini hiyo inawezekana. Mimi huwa nikikaaga nikutana na wazungu tukikaa, huwa natamani, yani huwa na study sana, najiuliza wa jamaa, yani wenyewe waliwini nini? Waliwini nini mpaka sisi yani watu zidi?
Yaani wenyewe kama ni magenius sana, naulizaga sana hayo maswali. Zeni ndo wananifungukiaga siri zote ambazo I think darasa la kwanza tukikaa nitawafundisha vitu vingi sana. Kwa darasa la kwanza nahisi nafasi nazitangaza kuanzia sasa hivi, lakini group rasmi litakuwa available kuanzia kesho asubuhi mida ya saa 4, kesho Ijumaa asubuhi mida ya saa 4, na ndipo nita public kabisa 25,000 watu wawe tayari kwa ajili ya kuweza kulipia na kujoin kwenye group. Lakini sasa hivi andaa tu 25,000 yako pale nitakapotangaza kwamba sasa nafasi zipo live, nafasi 77 zipo live sasa hivi hazipo, nikuhakikishie tu sasa hivi hazipo, ila nitakapotangaza tu pap, na nitatangaza kwenye status peke yake, status na kwenye WhatsApp channel peke yake, hutaona sehemu nyingine. Kwa nafasi zikishaisha ndo nitawaambia jamani, nilitangaza nafasi zimeisha. Kwa sababu nataka nipate watu wachache. Kwa hiyo natumia kichujio la kutoitangaza sana ili wasione watu wengi, lakini pia natumia chujio la kuweka hicho kiingilio kidogo zaidi cha 25,000 na nafasi ni 77 tu. Katika grupu hilo utakachoenda kufaidi ni kwamba utakuwa unapata opportunity tofauti tofauti ambazo zitakuwa zina hit sokoni. Opportunity zingine zitakuwa hazihitaji uwe na mtaji, zingine zitakuwa zinahitaji tu uwe na skills, zingine zinahitaji uwe mfuatilia taarifa, na nitakufundisha namna gani unaweza kufuatilia taarifa ili uweze kuwa unatengeneza kipato. Dunia sasa hivi tunakoenda ni kwamba taarifa ndio kitu ambacho kitakuwa kina hela kuliko vitu vingine. So ukiwa tu mfuatilia taarifa pia una opportunity ya kutengeneza, lakini wakumbushe tu fursa yoyote inahitaji uwe na mtaji. Uweze ukafanya fursa yote bila mtaji ukafanikiwa. So hata fursa ambazo nitakuwa na share na nyinyi ambazo utakuwa unaweza kuanza bila mtaji zitakuwa zinawapa tu ile pesa za kawaida, sio zile pesa ambazo unaweza kutengeneza kwa sababu mimi nimemove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kupitia mimi natamani vijana wakamiliki magari, wakamiliki nyumba, wakamiliki vitu vingi zaidi. So na naamini inawezekana. 25,000, hebu join katika community, tujifunze fursa, kwa sababu itakuwa ni community ya discussion. Kwa hiyo watu watakuwa na mwanya wa kwenda kufuatilia vitu zaidi ya pale ambapo nitakuwa nimewapa. Kwa hiyo hii itawasaidia kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi mniache kama daraja la watu kupita kwenda mbele. Yaani nataka nibaki hapo kwenye daraja la watu kuwapush, hebu piteni mpande huko juu, mimi nibakie hapa hapa kuhakikisha na hakikisha kuna watu na wanyanyua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na siachi kuendelea kujifunza, hata sasa hivi naendelea na course mbalimbali ili fursa zote mpya niwe naziona wa kwanza afu nawaletea nyie. Naamini nitatengeneza vijana wengi kupitia hizi opportunity, kwa sababu nitakuwa nawaletea opportunities kwa bado mpya. Achana na crypto ambayo tumechelewa, tumekuta tayari imeshaondoka, watu washatengeneza mamilioni ya pesa. So zipo fursa ambazo zinachipuka ndani ya crypto ambazo ni noma na zinakuja. Tukutane kwenye darasa la Jumamosi. Nafasi ya kujoin kwenye community ya Daki ni 25,000 tu. Tuma maombi yako mapema ili nitakapotangaza kesho, hey, I say usipitwe. So kama uko interested na unataka kujoin katika hii community na upo tayari kwa kulipia 25,000 kesho, upo tayari kwa kulipia 25,000 kesho, comment neno nafasi katika namba hii, yani andika neno nafasi katika namba hii ambayo nimekuwekea hapa. Zeni kesho nitakapotangaza nafasi, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kupatiwa ujumbe wa kujoin katika group. Na kukumbusha nafasi ni 77. Hili ni group special kwa ajili ya kushare opportunity zinazopatikana ndani ya teknolojia ya blockchain. Nikisema teknolojia ya blockchain ambayo mnielewa, yani ni fursa ambazo zinatengenezwa kutoka kwenye ndani ya teknolojia ya blockchain. Kwa hiyo zinakuwa ni fursa ambazo zina usalama mkubwa, lakini pia ni fursa ambazo zinakuwa hata kipato chake inakuwa ni kipato kinachoeleweka. Kwa hata wale watu watakaobahatisha ajira au kazi wataboresha vipato vinavyoeleweka, au kwa wale watu ambao watapata niseme nini? Yaani ukiachana na kazi, kuna zile kazi za kuwa unapatiwa giveaway kwa kufanya kitu, kwa kumsupport community ya mtu, kwa kuposti, kwa kushare giveaway kama hizo, unaona. Kwa hiyo hizo ni fursa zipo na watu wanalipa vizuri. Kama unapata giveaway labda za dola 500, kuna community inatoa, mtu akifanya tips 1 2 3, sio akishare, akipost, akinini, atakaye win atakuwa ni ana dola 500. So mimi nina magrupu zaidi ya 100. Vipi kujoin kwenye magrupu 100? Alafu kila grupu ambalo wanatoa chance ya kuwin ukashiriki. Ukishiriki kwenye magrupu 100, ndugu yangu, unakosa nafasi ya kushinda kwa hiyo dola 500. Umekosa la kwanza, umekosa la pili, umekosa la tatu. Na sio kukosa tu, mimi ninakupa mbinu za kuwin. Hupo mnakumbuka I mean miezi ya nyuma kipindi na dada yangu ambaye anaitwa Didi, siku hizi ashafanikiwa, hata yupo Bongo, ashaondoka zake. Alikuwa anataka zile opportunity ambazo anawaelekeza namna ya kufanikiwa kwenye community, kuwin zile challenge, watu wakawa wanapataka zile dola 100, dola 500, dola 1000, watu wakawa wanazipata pata. So akujaga akapotea, watu walimhitaji sana, yani ndivyo ashaondoka. So hiyo chance nairudisha tena.
Na kuna uwezekano mkubwa wa watu kutengeneza mitaji kupitia opportunity hii. I think nimeongea sana, lakini ni kwa sababu nina vingi ambavyo natamani niwafundishe na ni vingi sana. Kwa hiyo kila siku ya Jumatano tutakuwa tunakutana na siku ya Jumamosi. 25,000 na mimi ni pesa ambayo mtu ashindwi, labda tu mtu amue kupuuzia. Na ukipuuzia usitulaumu baadaye, kwa sababu watu 77 wakishaingia group litafungwa. Maana watu wakiwa wengi kutakuwa sasa ni machafuko. Haitakuwa tena group la kushare fursa au la kudiscuss opportunity mbalimbali. Kwa hiyo hata mkifuatilia watu wote wakubwa, traders, watu wote wakubwa tu niseme, wanakuwa na community zao private. Achana na VIP group, wana community zao tu ambazo wanakutana na watu ambao wako interested na kufanikiwa. So wanakuwa na discuss mle na wanabadilishana fursa mbalimbali. Kwa hiyo huku patakuwa kubadilishana fursa. Hata kama wewe unao fursa ilete, watu waidiscuss, waiangalie uhalisia wake, waangalie jinsi gani hiyo fursa wanaiona miaka 2 mbele, miaka 3 mbele, inafikia wapi, inaweza ikawaingizia watu pesa au haiwezi kuingizia pesa. Kwa hiyo of course ni discussion group about opportunity mbalimbali ambazo zinapatikana online. Ada au kiingilio kitakuwa ni shilingi 25,000 kwa ajili ya kuchuja watu, tupate watu ambao wako serious. Na nafasi na wakumbusheni nafasi 77 tu. Acha tuanze na watu 77 ambao nitakuwa naweza hata kuwa manage mimi kama mimi. Kwa sababu kumbuka itakuwa ni community ambayo iko public, watu wanaweza wakachat wakadiscuss. So nitakuwa na kazi kubwa ya kujibu maswali. Kwa hiyo lazima nitatenga muda kwa ajili ya kuwa najibu maswali ya watu na vitu kama hivyo. Kwa sababu kumbuka ni vitu vipya. Ya, kwa hiyo andika hapo alafu nikitangaza kesho uwe mtu wa kwanza kupata nafasi. Cryptocurrency can change your life. Peace. Usisahau kulike, kucomment na kushare post hii. Hebu share post hii kwa watu wengi ili tupate watu serious ambao wanahitaji kujoin katika hii program. Share hii post kwa watu wengi tupate watu serious ambao wanahitaji kujoin katika hii program. Na nikiona interest yako, nikiona I mean umefanya kazi kweli kweli ya kushare hii post, nitakupatia nafasi ya kujoin kwenye community hii bure bila kulipia chochote. Ukishare post hii kwa watu wengi, ukishare, ukalike na ukacomment au ukaipost pia kwenye status yako, ukanitumia proof ya ulichokifanya, nitakupa nafasi ya kujoin kwenye community bure, kwa sababu utakuwa umenionyesha kwamba wewe ni mtu serious. Shitcoin can change your life. Peace.